Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala uliowasilishwa kupitia ilhamu ya moyo wa shahidi wa Allah ambaye ni Habibatullah Ruqhayya binti Muhammad, na ujumbe huu ni wa tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2025, na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, hakika mimi ni Allah nashuhudia katika ulimwengu wote. Mimi Allah nawakumbusha enyi waja wangu njia iliyonyooka. Kundi la kulia ni kutoka kwangu Allah, na nitawaletea heshima kubwa siku ya Kiyama mkiwa katika safu ya mashahidi. Hakika Muhammad alisema wakati mauti yalipomkaribia, ya Allah, nielekezee mimi maumivu ya sakaratul mauti haya, wala usiyaweke juu ya umma wangu. Mimi ndiye Allah mtekelezaji wa ahadi yangu, na wakati mtakapokuwa katika mwisho wa zama, mimi Allah nashuhudia nawakumbusha, njooni kwenye wito wangu, tembeeni katika njia ya Muhammad. Njia ya Muhammad ni utiifu wake kwangu Allah, kutii amri zangu, na mimi Allah nilikubali dua ya Muhammad ili umma wake upate kuwa miongoni mwa kundi la kulia na kufa bila maumivu kama ya mashahidi. Kwa hakika mkitembea katika njia ya Muhammad, nifuateni mimi Allah na nitieni utiifu. Shaurianeni kwa subra, shaurianeni kwa huruma kama alivyofanya Muhammad, wala msihuzunike, bali mcheni Allah. Wakati ujumbe wangu unawafikia, jitayarisheni, acheni maasi yenu, wala msinishirikishe mimi Allah na vinginevyo mlivyovitengeneza. Hakika mimi Allah siwapendi waja wangu washirikina, na hakika mimi Allah nitabatilisha matendo yao. Na wakati zama zenu zitakapokuwa fupi, mimi Allah nashuhudia, na nifanyeni mimi Allah kuwa shahidi kama ninavyoshuhudia kuwa huu ni mwisho wa zama. Hakika mimi Allah ni mjuzi na nyinyi hamjui chochote kutoka kwangu. Ninawaonya kuhusu siku kuu ya kutisha, siku ya Kiyama. Fungueni Suratul Ghafir aya 15 hadi 20. Ewe Ruqhayya, hakika wao hawataamini kwangu Allah kwa sababu shahidi wangu ni mwanamke na wao hawahitaji ushuhuda wangu. Kwa hakika wafuasi wa Dajjal wataenda kwa Dajjal, na wale waja waliomwamini Allah hawatapoteza matendo yao, bali wataimarisha nyoyo zao kwa ushuhuda wangu. Suratul Ghafir aya ya kwanza hadi ya 25. Ewe Ruqhayya, mimi Allah nashusha tena na tena ndizo sheria na maamuzi yangu. Suratul Ghafir aya ya kwanza inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim. Aya ya pili inasema kitabu hiki kimeshushwa kutoka kwa Allah mwenye nguvu zote, mjuzi wa yote. Aya ya tatu inasema anayesamehe dhambi na kukubali toba, mkali mno katika adhabu, mwenye fadhila. Hapana Mungu ila yeye, kwake yeye pekee ndiko kurudi kwa viumbe wote. Aya ya nne inasema hakuna wanaojadili juu ya aya za Allah isipokuwa wale waliokufuru. Basi usidanganyike ewe Muhammad kwa mafanikio yao duniani kote. Aya ya tano inasema kabla yao kaumu ya Nuhu na makundi yaliyo nyuma yao walikanusha mitume. Kila umma ulipanga hila dhidi ya mtume wao ili kumshika, nao walibishana kwa hoja za uongo ili kuangamiza ukweli. Basi nikawashika kwa adhabu. Je, adhabu yangu ilikuwa vipi ilivyo chungu? Aya sita inasema hivyo ndivyo ikathibitika hukumu ya Mola wako kwa wale waliokufuru kwamba wao ni watu wa moto. Aya saba inasema malaika wabebao arshi na walioko pembeni mwake wanamtukuza Mola wao kwa sifa na wanaamini kwake na wanaomba msamaha kwa waumini wakisema, Mola wetu, rehema yako na elimu yako imeenea kila kitu, basi wasamehe waliotubu na wakafuata njia yako, uwalinde na adhabu ya moto. Aya nane nasema Mola wetu, waingize kwenye bustani za Adin ulizowaahidi pamoja na wazazi wao, wake zao na kizazi chao kilicho salihina. Hakika wewe ndiwe mwenye nguvu, mwenye hikma. Aya ya tisa inasema na uwalinde na shari, na yule utakayemlinda na shari siku hiyo, basi kwa hakika umemrehemu. Huo ndio ushindi mkubwa. Aya ya 10 inasema kwa hakika wale waliokufuru wataambiwa, chuki ya Allah kwenu ni kubwa zaidi kuliko mlivyojichukia wenyewe mlipoitwa muamini mkakataa. Aya 11 inasema watasema, Mola wetu, umetufisha mara mbili na umetuhuisha mara mbili, basi tunakiri madhambi yetu. Je, kuna njia ya kutoka motoni? Aya 12 inasema, hii ni kwa sababu mlikuwa mkikataa mtakapoitwa mwabudu Allah peke yake na mkiamini pale aliposhirikishwa. Hukumu sasa ni Allah aliye juu aliye mkuu. Aya 13 inasema, yeye ndiye anayewaonyesha dalili zake na kuwashushieni riziki kutoka mbinguni, lakini hawakumbuki ila wale waliorejea kwake. Aya 14 inasema, basi mwabuduni Allah mkimfanyia ibada kwa ikhlasi, ijapokuwa makafiri hawapendi. Aya 15 inasema, yeye ndiye aliye juu cheo chake, mwenye arshi, anayeteremsha wahai kwa amri yake kwa yule amtakaye miongoni mwa waja wake, ili awaonye kuhusu siku ya Kiyama. Aya 16 inasema, siku watakapotoka makaburini hakuna jambo lolote litakalojificha kwa Allah. Allah atasema, leo ni ya nani ufalme? Ni ya Allah mmoja mshindi. Aya 17 inasema, siku hii kila nafsi italipwa kwa ilichokichuma, hakuna dhulma leo, hakika Allah ni mwepesi wa hesabu. Aya 18 inasema, waonye kuhusu siku inayokaribia, wakati nyoyo zitakapofika kooni kwa maumivu ya huzuni, wenye kudhulumu hawatakuwa na rafiki wala mwombezi atakayekubaliwa. Aya 19 inasema, yeye anajua macho ya khiana na yaliyofichwa ndani ya vifua. Aya 20 inasema, na Allah anaamua kwa haki, na wale wanaoabudiwa badala yake hawana uwezo wa kuamua chochote. Hakika Allah ndiye msikivu mwenye kuona. Aya 21 inasema, je, hawatembei ardhini wakaona mwisho wa waliokuwa kabla yao? Walikuwa wenye nguvu zaidi kuliko wao na waliobaki na athari nyingi duniani, lakini Allah aliwaadhibu kwa madhambi yao, wala hapakuwa na wakuwalinda na adhabu ya Allah. Aya 22 inasema, hii ni kwa sababu mitume waliwajia kwa hoja zilizo wazi, lakini wakakataa. Basi Allah akawaadhibu, hakika yeye ni mwenye nguvu mkali katika adhabu. Aya 23 inasema, hakika tumemtuma Musa pamoja na dalili zetu na hoja wazi. Aya 24 inasema, kwa Firaun, Haman na Karun wakasema, Musa huyu ni mchawi na muongo. Aya 25 inasema, na alipoleta kwao haki kutoka kwetu walisema, waueni wana wa kiume na wale walioamini pamoja naye, na waacheni wanawake wao hai, lakini njama za makafiri hazikuwa ila zenye kuharibika. Sifa zote njema ni zako ya Allah, Mola wa ulimwengu wote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio walioko juu ya mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio wenye kufanikiwa. Amin ya Allah ya Rabbi ya Samiu ya Basir. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.